Kweli kwamba wewe ndio Violet ambaye ulihusika kwenye ule wimbo wa Matonya wa Violet?
Ni kweli nimehusika. Ndio maisha yangu tena, nimefanya muziki, nimetoka na hapo tena nikawa naangalia maisha yangu mengine. Ndio yayo nilionayo sasa hivi.
Okay. Kwa baada ya kufanya fanya yale mambo ya video vixen, ukatoka kule ukaanza kuhangaikia maisha yako mwenyewe ndo ukaangukia huko.
Ndio nikaangukia huku kwenye kama hivyo mnavyoona.
Pole sana.
Kawaida kakaangu, maisha ndio yalivyo ya changamoto.
Unakumbuka video ile ambayo ulifanya na Matonya ni shilingi ngapi alikulipa?
Mimi hakunilipa hela.
Hakukulipa?
Ila yeye ndo alitoboa. Mimi sikulipwa hela kwa sababu mimi si wale watu walikuwa wanaongea ongea mengi kusema hivi, yule labda ni mtu wangu wala alifanya.
Lakini
Kumbe mimi hata sipo hivyo, mimi nimefanya tu shooting ya mimi na mimi nionekane tu kwenye TV.
ndio.
Basi nimemaliza hapo, mimi nikaendelea na mambo yangu, hela ndo nini. Nadhani nishaonekana kwenye TV mwenyewe nimelizika tu, nikaendelea na mambo yangu mengine.
Kwa hiyo kipindi kile ulichokuwa unatamani uonekane tu kwenye TV. Na miaka ile kuonekana kwenye TV?
Kimake dili ilikuwa dili.
Kweli kabisa. Nini ambacho ulipitia pakati ambacho labda kilikusababisha ukaanguka kimaisha?
Amna, maisha tu wenyewe ndo kama yani ndo jinsi maisha yanavyokuwaga, yanabadilika badilika, si unajua?
Kwa sasa una watoto wangapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina watoto wawili.
Una watoto wawili. Na wote unaishi nao?
Wote ninao. Ninao hapa hapa, wote ninao.
Babao mmoja.
Wote babao mmoja.
Violet, umeolewa kwa sasa hivi unaishi na mume au wewe ndio unalea tu watoto wako?
Mimi nakaa na mtu, lakini sasa huyo mtu naokaa naye maisha yake naye ndo hayo hayo. Ya ni hivyo hivyo, kwenda mara kuko hivi, yani maisha yenyewe ndo hayo magumu tu, hamna hata kinachoeleweka.